Walimwengu bwana, yani baada tu ya mvutano wa maneno kati ya Gigy Money pamoja na Baba Levo na issue kidogo imeweza kuwa serious sana na imeweza kwenda viral sana. Tuweza kufahamu kipindi cha nyuma hapa, yani kati ya Baba Levo pamoja na Gigy Money kumeweza kuwa na mrushiano wa maneno mazito sana, huku kwa upande wa dada yetu Gigy Money ilifika hatua mpaka kuweza kumwambia Baba Levo kwamba analiwa, na maanisha pia huenda kwa upande mwingine anatumia lugha ya kwamba ame left group, na maanisha pia kwa upande mwingine yani ni shoga. Kwa hiyo kwa upande huo kidogo haikuwa ni point ambayo huenda ilikuwa ni nzuri sana kwa upande wa dada yetu Gigy Money kuweza kumshtumu Baba Levo. Lakini pia nisiweze kutusia tu kwa upande wa Baba Levo, naye pia aliweza kuzungumza maneno yake ambayo kidogo yalikuwa si mazuri kwa upande wa dada yetu Gigy Money, na aliweza kuzungumzia pointi ya kwamba yani mtoto wa Baba Levo hawezi kupendezewa na maisha au na maisha lifestyle ya Gigy Money ambayo anazidi kuishi. Lakini pia issue nyingine ambayo pia ningependa kukusanua, lakini pia kwa sasa hivi inazidi kumake line sana, ni kumuhusu Gigy Money. Baada tu ya ugomvi kati ya yeye na Baba Levo, ameweza kuamua kwenda mahakamani na kuweza kumfungulia kesi Baba Levo kwa kusema kwamba ameweza kumdhalilisha, lakini pia ni moja pia ya uchafuzi ambao huenda ilikuwa ni moja ya chanzo cha ugomvi. Inasemekana kwa Gigy Money ameweza kumwahi Baba Levo kwenda mahakamani kwa kusema kwamba chanzo cha ugomvi yeye kuweza kudhalilishwa katika mitandao, lakini pia kutukanwa na mashabiki katika mtandao wa Instagram baada ya kuweza kuingia live akiwa yeye na Baba Levo. Sababu kubwa au chanzo kikubwa alikuwa ni Baba Levo. Kwa hiyo kwa upande mwingine Gigy Money ameamua kufungua mashtaka, lakini pia ameweza kwenda viral sana kwa kuwa tumeweza kufahamu kwa upande Gigy Money aliweza kuchefuka sana roho na aliweza kuzungumza maneno mengi sana ambayo huenda ilikuwa ni moja ya hasira tu za haraka. Kwa upande wa Baba Levo inafahamika, lakini pia inajulikana siku zote huwa ni mtu wa utani sana, lakini pia ni mtu fulani hivi ambaye anapenda sana kuweza kufurahisha genge tu ili mradi aweze kufurahisha baadhi ya mashabiki. Lakini kwa upande wa Gigy Money aliweza kuchukulia serious sana, lakini pia ilikuwa ni issue ambayo iliweza kwenda viral sana mpaka kuweza kufikia hatua yani Gigy Money kuweza kumfananisha Baba Levo na Juma Lokole. Yani sidhani kama ilikuwa ni maneno mazuri kwamba Baba Levo anafanana tu na Juma Lokole. Kwa hiyo kwa upande mwingine tunafahamu moja ya maisha ambayo anazidi kuishi Juma Lokole. Kwa hiyo kwa upande mwingine akamfananisha na Baba Levo. Kwa hiyo kwa upande ilikuwa sio sahihi kwa upande Gigy Money kuweza kutumia maneno ambayo huenda ilikuwa ni ya kumdhalaulisha Baba Levo. Anasahau, lakini pia huenda kwa madai ya Gigy Money katika upande mzima kuweza kufungua ile mashtaka kwa mahakamani kwamba Baba Levo amekuwa ni moja ya chanzo kikubwa sana cha ugomvi, lakini pia chanzo cha yeye kutukanwa na mashabiki na kuweza kudharaulika, lakini pia yeye kama mwanamke amejiona amedharaulika sana kwa kupitia mtandao wa Instagram ambaye chanzo kikubwa alikuwa ni Baba Levo. So ni issue ambayo inazidi kumake line sana, lakini pia inazidi kutrend. Lakini cha msingi ambacho unatakiwa kufanya katika channel yetu pendwa ya Hatuboi Media ni kusubscribe, kulike na kucomment katika channel yetu pendwa ya Hatuboi Media. Naitwa King Misha Salman Talent and this is how we do.